Ni ushauri wa siku kwa mara nyingine tena. Karibu kwenye channel yetu ya Fungua Ubongo Wako Badilisha Maisha. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, na kuomba kwanza ufanye subscribe, ambapo tutakuwa tukizungumzia masuala muhimu yanayogusa maisha yetu ya kila siku. Leo tutazungumzia ukweli mchungu kuhusu mahusiano na ndoa ili kukusaidia kufanya maamuzi sahihi. Mabinti, na waombeni mnisikilize vizuri ili mpate shule. Mwanaume anaweza kuwa na furaha katika ndoa yake, halafu akaja kwako akakujaza kwamba ndoa yake haina furaha na wewe ndiye unayempa faraja. Ukavimba kichwa bure, kumbe wewe ndo zumbukuku. Mwanaume hutumia fedha anapotaka jambo lake, wala sio shida kwake hata kidogo. So unaweza kuona unamvuna, kumbe wewe utu wako ndo unavunwa bila kujua. Na wengi wanatumia zile pesa za ziada tu. Ukitaka kuamini, mtafute akiwa na vikao au appointment zake, utajua kipi cha muhimu kwake. My dear, ukijua ana mke alafu bado anakufuata, na wewe jua kwamba kakudharau na kakuona malaya. No mara aje na lugha au huba gani. Ndio maana hata yeye akisikia mtu kamfuata mke wake anaweza vunja mbavu. Na ukitaka kuamini, mwambie ebu mwache mkeo uwe na mimi, utapata majibu yako. My dear, wajua kuwa wanaume wa kukuambia wanakutaka na wewe ni mrembo, hao wako wengi sana, na hasa ukiwa katika uba lako. Sasa toka katika uba lako, halafu katika hao wengi useme uchukue mmoja, ndo utajua wanaokutaka ni wengi, ila anayekuhitaji huenda asiwepo hata mmoja, zaidi ya kucheza na kuondoka. Mheshimu sana mwanaume anayekupa vile kati ya vyake vya msingi hata katika udogo, kuliko yule anayekupa chochote unachotaka kutoka katika vitu vyake vya ziada. Kwa kifupi, anakuona tu kama bidhaa sokoni. Mabinti walio wengi mnataka kuvuna kuliko kupanda kabisa. Yaani mnataka mkute vitu vishakamilika, ila kuandaa vya kwenu muda huo hamna. Mnasahau mpaka mtu kufika alipo au amekuwa hivyo, kuna mtu ameandaa sana. Ndio maana mnavunwa na watu wanasepa, mnabaki vilio tu. My dear, sio sifa sana kusifiwa muda wote na mwanaume kuhusu uwezo wako wa chumbani na uzuri wako. Yaani hivyo ndo anavyoviona kwako. Jitahidi upate sifa zingine za ziada, kwa mfano namna ambavyo unamvusha kutoka sehemu moja ama nyingine. Sasa wajua mabinti wanaokaa kwa kujiona asali watahitajika tu sehemu za kulambwa. Huenda ikawa chungu, ila ndo dawa. So uamuzi unabaki kwako tu, fanya maamuzi yenye hekima. Asante kwa kutazama na kusikiliza. Kama umependa video hii, tafadhali like na subscribe kwenye channel yetu ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha kwa ajili ya maudhui zaidi yenye maarifa na hamasa. Usisahau kushirikisha video hii na marafiki zako ili na wao wajifunze zaidi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Humble Emmanuel, nawapenda sana.